Action will be taken.
Kwingineko, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC inataka aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu na gavana wa sasa wa Kakamega Fernandes Barasa kushtakiwa kwa ufisadi.
Tume hii inasema kwamba imewasilisha majina yao kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikipendekeza wafunguliwe mashtaka.
Mkurugenzi wa mawasiliano EACC Eric Ngumbi anasema wanachunguza jumla ya magavana wa sasa na wa zamani 21 kuhusiana na ufisadi na uhalifu mwingine wa kiuchumi unaohusisha mabilioni ya pesa.
Dalmas Sakali na taarifa zaidi.
Kurunzi ya tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC sasa inawamulika magavana wa sasa na wa zamani 21 kwa tuhuma za kujihusisha na ufisadi. Uchunguzi ukimulika ubadhirifu wa pesa za umma, madeni ya kilaghai kaunti zinadaiwa, mishahara kwa wafanyakazi hewa na kukosa kuheshimu sheria zinazohusiana na usimamiaji pesa za umma. Wanaonusia kushtakiwa ni gavana wa sasa wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal, aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, wa Nairobi Mike Sonko, mwenzake wa Kiambu Ferdinand Waititu, aliyekuwa gavana Busia Sospeter Odeke Ojaamong, Nairobi Evans Kidero, Nyandarua Waithaka Mwangi na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria.
EACC is firmly focused on a high level of corruption. We are looking into cases involving high-profile personalities guided by public interest, amount of money involved, and I can confirm that as we speak, the Commission is investigating 21 governors, that is both former and the sitting governors.
Tume hiyo imekamilisha uchunguzi dhidi ya aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu na gavana wa sasa wa Kakamega Fernandes Barasa, na sasa majina yao yamewasilishwa kwa DPP ili wafunguliwe mashtaka kwa kujihusisha na ufisadi na uhalifu mwingine wa kiuchumi wa thamani ya mabilioni ya pesa. Ngumbi aliyekuwa akizungumza Mombasa amepuuzilia mbali baadhi ya madai ya viongozi wa Azimio kuwa kukamatwa kwa juzi kwa aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ulikuwa mchezo wa siasa.
I want to make it clear that EACC undertakes its investigations only guided by the law and evidence. We only go where law and evidence direct the Commission. So those issues of some leaders having said this and that, EACC is not a political party. We are a law enforcement body that undertakes investigations professionally, objectively, and in accordance with the law.
Oparanya na wake zake wawili Jumaa jana walihojiwa kwenye ofisi za EACC kwa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.3 wakati wa hatamu ya Oparanya akiwa gavana Kakamega. Sakali Dalmas, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunaingia madukani. Maria, methali ya leo tulisema ni gani?
Zubu, nimekuambia hata yani imenilemea kwanza ile pati ya pili. Hebu tuambie Zubu.
Wastara hasumbuki,
Naam. Wastara ni nani?
wa mbili havai moja. Wewe hili koti ulivaa lini mara ya mwisho?
Majaribio. Wiki jana.
Sasa sijui kama wewe ni wastara au ni wa mbili.
Mimi ni wastara.
Tupate methali ya leo. Wastara hasumbuki, wa mbili havai moja. Stara ni heshima au cheo, sumbuka ni kuhangaika. Mtu wa stara ni yule aliyebarikiwa kupata uwezo, mali, cheo au hali yoyote nzuri maishani. Ni mtu mwenye hadhi.
Methali hii inaleta maana kuwa aliyebarikiwa maishani kwa mali.